Sauti ya ndani, sauti ya ndani. Kiingereza tunasema inner man, inner man. Una sauti ya ndani, una mtu wa ndani huwa anaongea, anaongea yule mtu wa ndani kule ndani yako. Unajifunza kusikia sauti ya mtu wa ndani, unaisikiliza ile sauti ya mtu wa ndani, kwa maana ile sauti ya mtu wa ndani huwa ni Roho Mtakatifu mwenyewe. Mtu wa ndani huwa anaongea, na mara nyingine watu huwa wanaongeleshwa na mtu wa ndani, halafu huwa wanakuwa hawajui kwamba mtu wa ndani alikuwa anaongea na wao. Usifikirie kwamba tu yale ni mawazo yako. Hapana, kuna sauti ya mtu wa ndani huwa inakuongelesha. Yawezekana hata asubuhi ya leo imeongea na wewe, yawezekana hata mchana wa leo itaongea na wewe. Wakati tumetulia sana, tumetulia sana katika kutafakari ukuu wake, sauti ya mtu wa ndani huwa inakuja inaongea na sisi. Hiyo ni sauti ya mtu wa ndani. Kuna mtu wa ndani, wewe ambaye humuoni, anaongea na wewe, yuko kule ndani, anakuongelesha mambo. Na ndio maana sisi hatuwaki peke yetu. Mahali popote tulipo kuna uwepo wa Mungu, kuna wingu la Bwana mwenye uweza na mamlaka. Jehova yuko mahali hapo, Simba wa kabila la Yuda yuko mahali hapo, Mfalme wa wafalme yuko mahali hapo, Mungu mwenye nguvu yuko mahali hapo, anaongea na sisi. Tanua hema la moyo wako, tanua mipaka yako, Bwana aweze kuongea na wewe kila siku. Yule mtu wa ndani aweze kuongea na wewe kila siku. Tujifunze kumsikiliza, tujifunze kumheshimu, tujifunze kumtii. Yale yanayotoka ndani ya mioyo yetu sisi, mara nyingine na 90% huwa yametoka kwa Bwana. Tatizo linaanzia wapi? Hapa ndipo palipo na tatizo. Tatizo sio Mungu, tatizo ni wewe kabisa. Hauna kanuni za kumsikiliza kwa hizi njia ambazo nimeongea. Njia ya kwanza, kuna sauti ya Mungu. Although kuna sauti nyingi sana duniani, nitafundisha wiki ijayo. Kuna sauti ya Mungu huisikilizi. Kuna sauti ya neno lake huisikilizi. Kuna sauti iliyoko kwenye mahubiri yanayofundishwa huisikilizi. Kuna sauti pia ya kinabii inaweza ikakujilia tena, sauti ya kinabii, neno likakujilia kwa njia ya unabii, hulisikilizi. Na kuna sauti huwa inakuwepo ndani yako, inaitwa sauti ya ndani, ina maana huwa huisikilizi. Tunajeruhika sana kwa sababu hatusikii, hatumuhusishi Mungu kwenye mambo yetu. Leo nataka tumuhusishe Mungu mambo yetu. Sema tena haleluya. Geukia jirani yako mwambie muhusishe Mungu mambo yako. Rudia tena. Sauti ya Mungu inapoongea, wewe unaikatisha. Watu tunaikatishaga sauti ya Mungu. Kabla hajamaliza, wewe unakuwa una haraka haraka, hauna utulivu. Unakatisha kuisikiliza sauti ya Mungu, unaacha kupokea maelekezo, unakwenda kama vile ulivyo wewe mwenyewe.
Yanakupigia kelele, yanakupigia kelele, yanakutenganisha na neno la Mungu, yanakutenganisha na ukweli, yanakutenganisha na kumjua Mungu wako. Yawezekana wako watu wengi ambao huwa hawamshirikishi Mungu, wakiumia ndipo sasa wanasema, Mungu, mbona uliniacha? Mungu hajawahi kukuacha na wala hana mpango wa kukuacha. Nataka unisikilize leo. Mungu hajawahi kukuacha na wala hana mpango wa kukuacha. Yeye kwetu ni baba na sisi ni watoto. Uelewe ya kwamba kusikiliza ni sehemu ya kulifanya neno la imani liweze kufanya kazi ndani yako. Mtu yoyote ambaye sio msikilizaji hawezi kwenda kwenye prosperity, kwa sababu unatakiwa umsikilize mtu hata kama ameongea mambo ya ujinga, ili uweze kupambanua sasa ujinga wake na uweze kupambanua ukweli wake. Mtu anaongea, wewe unamkatisha. Kwa hiyo kila alichokuwa anataka kukiongea kinakuwa kimeishia hapo. Na mtu yeyote ambaye sio msikilizaji, nataka nikwambie, sauti ya Mungu hawezi kuisikia. Kwa nini huisikii sauti ya Mungu? Kwa sababu mawazo yako yana mizururo zururo mingi, mizururo mingi. Hey! Mawazo yako yanapokuwa na mizururo mingi yanaweza kumfanya Mungu akaonekana ndani yako kama hafanyi. Hey, nataka nikwambie Mungu hufanya. Hey, nataka nikwambie Mungu hujibu. Hey, nataka nikwambie Mungu hutenda. Hey, nataka nikwambie Mungu hufungua milango iliyofungwa. Hey, nataka nikwambie Mungu hubadilisha historia za watu wake. Hey, nataka nikwambie Bwana mwenye uwezo na mamlaka, yeye husimama ili ajitukuze, halafu ile aibu iweze kutoka ndani yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na hata leo aibu juu ya kanisa imeondolewa, na hata leo aibu juu ya watakatifu wake imeondolewa. Aibu haipo juu yako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kamata neno la imani, halafu uone ushindi wa Bwana. Kwa hiyo tunapochukua muda mwingi katika kusikiliza mambo ya kwenye mzururo zururo, nataka nikueleze mtu wa Mungu, ndipo kunapotokea mwingiliano. Ni sawa umefungulia channel alafu channel ikawa na mwingiliano, wewe unatafuta 99.2, halafu kwenye 99.2 kuna mwingiliano wa sauti sauti ya maredio redio mengi, na hata maisha ya mwanadamu yako hivyo. Unapokuwa umeacha kusikia ile sauti ya Mungu ndani yako, unapokuwa umetekwa na adui, usisikie sauti ya Mungu ndani yako, kuna mambo yatatokea. Moja, kuna sauti za wachawi zitakuwa zimepiga kelele kwenye masikio yako. Hata kama utasikia neno likihubiriwa, usilielewe, usilifahamu. Na ndio maana makanisani wanaingia watu wengi, waulize ulisikia nini leo? Anakwambia nilisikia wale waimbaji walikuwa wanaimba sana. Nikizungumza machekesho chekesho, hayo ndio utayasikiliza, lakini neno lililo hai unatoka ukiwa kama. Pokea neno lililo hai katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa maana neno ni Yesu Kristo mwenyewe. Namwachilia ingia ndani yako, anamwachilia ingia ndani yako, ninamwachilia ingia ndani yako, ninamwachilia ingia ndani yako, kwa maana ni Jehova, yeye ni Baba, ndiye anayeongea nasi mahali hapa. Halafu kuna sauti za shetani mwenyewe anakuwa amepiga kelele kwenye masikio yako. Nataka nikwambie, kama hauna asili ya kuombaomba, nataka nikwambie masikio yako unaweza ukakaa ukasikia kelele. Kuna watu wanasemaga nasikia kelele kwenye masikio yangu. Nakwambia ni kweli, kuna adui amepiga kelele kwenye masikio yake. Unatakiwa muombee kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, umtenganishe na sauti za wachawi, Ninarudia, sauti ya kwanza nimesema ya shetani. Sauti ya pili nimesema ya wachawi. Sauti ya tatu inasema ya mapepo. Mapepo yanakuja yanakupigia kelele, yanakupigia kelele kwenye masikio yako. Sauti ya nne nimesema ni sauti ya hisia yako. Yale mahisia, hisia yako ulionayo, mahofu hofu yako yalionayo, ile hali ya kukosa nguvu ya neno, nguvu ya kuamini kule ndani. Nataka nikwambie, hisia zako zote ziwe kumjua Yesu na kumpenda Yesu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Hisia zako zote ziwe kuchagua yale mambo ya Yesu, tunayachagua yale mambo ya Yesu, tunayatumikia yale mambo ya Yesu, tunayatumikia yale mambo yaliyo ndani ya neno la Mungu, ndiyo tunayatumikia